Pia nasema alibarikiwe. Mungu akubariki mahali ulipo na mahali unapokaa na mahali unaposimama. Barikiwe sana. Ikawa unangoja siku za mwisho, utazipata hapa kesho kesho, ama hauwezi kukucha, ama hauwezi kuendelea tena miaka ya kutosha, kwa sababu dalili zinaendelea kuchionesha mengi ambayo tulisikia yameonekana na mengi ambayo hatujaona. Basi wewe ambao unatamani upate nchi mpya, nchi mpya ni Yesu Kristo, nchi mpya ni Mungu aliye juu, nchi mpya haujue na kaa wapi. Wewe unatamani upate nchi mpya, unatamani utawale vya dunia. Utawala wa dunia ni kama huu tunayo. Wewe ambao ulitoka Afrika ukafika Ulaya na ukaanza kupata maji ya baridi, ukaanza kupata chakula cha mzuri, chakula ambayo haukuchokea zaidi. Pamoja na hii nashukuru Mungu abariki Australia pia aizidishie. Hiyo ndio baraka ambazo tulipewa na hizo ndizo furaha ambazo tulipata. Wewe ambao unatamani upate nchi mpya, hiyo ndio nchi mpya. Pigia Bwana makofi na useme amen. Kwa sababu ukitamani upate nchi mpya, siku za parapanda hautasikia parapanda, yani utafika usiku utatobolewa macho na utasamba juu ya nini ulikuwa unatukana shetani, ama juu ya nini ulikuwa haupendi Mungu. Unapenda vya dunia kuliko kupenda Mungu, unapenda kuhangaisha shetani ambao utawala wa dunia. Na matumaini kwamba unaendelea kunisikia, na ikawa una imani, usiendelee kutukana shetani sana, kwa sababu shetani ana kipawa kirefu kuliko wewe. Shetani ana kipawa kweli. Hakika ukiendelea kutukana shetani na hauna kipawa wala hauna karama ambazo Mungu alikupa, siku ya mwisho utahangaika, utajuta na utapigwa marafuko na utatupwa jehanamu kwa moto wa uzima na milele. Hata pia moto inaweza ikakukatae kwa sababu hauna baridi wala moto. Yaani Mungu atakutapika pia na moto ya shetani itakutapika, utahangaika. Pigia Bwana makofi na useme amen. Na mara na mara nami ikawa ninasema hivi, na siku konsarne na Mungu, ikawa ninaweza kutangaza neno hili na kuliamini na kulifahamu, na sikumtumikia Mungu kwa kweli na haki, na niko kwa njia ingine, niko kwa njia ya mauaji, ama niko kwa njia ya bwizi, ama niko kwa njia ya uchao, ama niko kwa njia ya uzinzi, mbinguni siingie, ama shetani atanihangaisha na atanitupa jehanamu, na jehanamu sitaingia, kwa sababu nimemsulubisha kweli, nimemtukana kila mara, ili kusudi niangalie kwamba ndapata mwisho mzuri kuliko mwanzo. Sasa ikawa nitakosa mwisho mzuri, ni balaa, na wewe na mimi ni balaa. Kama tulichukiana, kama tulizarauliana na tuliweza kuhangaishana, kwako na mimi hatuingie. Naamini kwamba umenisikia, na nasema ubarikiwe tena, nasema libarikiwe. Haya basi, naenda kumaliza. Naombea wagonjwa mahali wanapokaa na mahali wanaposimama. Mungu uliye juu ya yote, uliyeziumba mbingu na dunia, wenda kubariki wagonjwa mahali wanapokaa na mahali wanaposimama, wapate amani na salama katika maisha. Mungu wasaidie, Mungu wanehemishe, Mungu wabariki, mifupa yao yapokee uponyaji. Magonjwa za tumbo, magonjwa za tansio, magonjwa za TB, magonjwa za estoma, magonjwa za bronchite, magonjwa za kila aina, za kila aina zote za kuweza kuzuru mwanadamu, magonjwa za tuberculosis, magonjwa mbalimbali za sida, ninaziweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wapokee nguvu mpya, wapokee amani na salama. Roho Mtakatifu awajaze nguvu na maarifa ili wapate kushuhudia kwamba Mungu amewapenda. Ninaamini kwamba utafanya hivyo. Na badili maombi kwa ajili ya wajawazito, wa mama mjamzito, waanze mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 9. Fanya evangelization individual katika maisha ya tumbo, lete amani na salama, na ikawa unaweza kuwasaidia wale ninayo mahitaji yao, umewajua, umewafahamu. Ninawatakia amani na salama katika maisha. Roho Mtakatifu awazunguke na kuwalinda. Wengi wamekaa ndani ya nchi hii, wengi wamekaa ndani ya nchi ya Australia, wengi wamekaa Kenya, wengi wamekaa Kongo. Wanahitaji kwamba wawasaidie wamama mjamzito. Wengi wamenijua na wanaleta malalamiko hiyo. Bwana, nawaombea amani na salama.
Mungu waguse, wasaidie, wape vinini vya mbingu. Shindano haina machungu ni kwako, kinini haina uchungu ni kwako. Ah, rendre gloria. Ya Jesus, my friend is coming here. Shuka mahali hapo Mungu wangu, tembea, maana Jesus, maana Mungu pamoja na sisi. Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye juu, simama mahali hapa, bomoa vitisho, bomoa vitisho mbalimbali kwa ajili ya wagonjwa, kwa ajili ya wamama wajawazito, kwa ajili ya wakansere, wapokee afya, wapokee amani na salama. Mungu wetu wa kweli na wa haki. Ya open door city, city ya Mungu wa kweli, fungua milango ikaa. You open a window city, city here. Bwana, fungua madirisha za mbinguni na ukae mahali hapa. Ya uniongoze, sipokuwa uniongoze siwezi kuweza kazi hii. Kazi hii ni ngumu, ni nzito. Ya Jesus, my friend is coming here. Shuka Mungu wangu, tembea mahali hapa, bomoa milima, bomoa vita vya shetani kuingilia maisha yangu, ninavikata na kufungia kazi. Wao ambao natamani nisitumikie Mungu kwa kweli na haki, wao ambao ninatamani au tumikie Mungu kwa kweli na haki, ingawa ninakusumbua, ingawa unanisumbua, lakini Yesu Kristo amekuonya leo, tubu na uanze maisha ya mpya. Ameniona leo ni tubu nianze maisha mpya. Tumtumikie Mungu kwa kweli na haki. Tuache ugomvi, tuache shida, tuache magumu, tuache shida na matabu tunayopendekeza katika ulimwengu huu, maana ulimwengu inapita mwisho kupita, na vyote vilimo ndani vitapita. Pigia Bwana makofi na useme amen. Haleluya. Asante Yesu, kwa sababu Mungu alitupa hiyo uwezo ya mchana wa leo ili nikuombee mahali ulipo na mahali unapokaa. Haya, sasa ninaenda kuombea wasafiri. Ya Mungu, wakutane wasafiri wote kwa jumla, walio mbali na karibu, ingawa wamesafiri kwa ajili ya kazi yako, ingawa wamesafiri kwa ajili ya maisha yao, ingawa wanasafiri kwa ajili ya shughuli mbalimbali, wale wanasafiri kwa njia nzuri, wale wanasafiri kwa njia ya kujisaidia. Mungu wasaidie, Mungu wabariki. Na wale wanayosafiri kwa ajili ya kuangamiza, ninawaombea wabadilishe nia na tabia. Ninawaombea Mungu wakutane na usingili waachilie katika dhambi. Wale wote wanayosafiri kwa ajili ya maisha ya kiroho, kwa ajili ya kutafuta roho zilizopotea, Bwana wakutane. Mungu wavike nguvu, wavike silaha, wazungumze na wapagani, wazungumze na Wakristo, na ili kazi yako yapate kilo, yapate nafasi ya kuweza kusimama kwa kweli na haki, na ili siku moja tupate shukrani kutoka mbinguni. Ninaamini kwamba utafanya hivyo, bila kusahau nchi ya Kongo tunaiweka mikononi mwako. Election mwezi huu wa 12 yanakuwa na election kubwa katika ulimwenguni mzima. Bwana, mahali unapokaa na mahali unaposimama, ukisikia sauti hii, ombea nchi ya Kongo. Ingawa tulitoka, ingawa tulikwenda, tulipata nchi nzuri, lakini ujue hakika nchi ya Kongo kukingali baba, kukingali mama, kukingali kaka, kukingali dada, kukingali wapendwa, kukingali wajirani wazuri, kukingali wale wote ambao tulitumika makazi pamoja na ambao wote tulitumikia Mungu. Nao wote tunawatakia ulinde na uvule wa mbinguni. Chunga nchi mzima, uchunge, lete amani na salama katika nchi ya Kongo, leta uongozi mzuri, lete furaha ya mbingu ishuke ndani ya nchi ya Kongo. Wachisikie kuchunga na kuchunguza, pia wachisikie kubadilisha nia na tabia ya nchi ya Kongo. Uitekeleze, ulete mchungaji mkuu, lete president wa kweli, na ikawa umeona Kabila anastahili kubaki kwa kiti hiyo, Bwana tunamuweka mikononi mwako. Mungu mjaze nguvu na maarifa, abadilishe nia na tabia ya kuweza kufanya mauaji, abadilishe nia na tabia ya kuweza kuleta tribalism ama kuleta chuki mu watu, ili asipendelee Rwanda, ili asipendelee Burundi, asipendelee mahali popote, bali apendelee wana wa Kongo kama vile anavyowatumikia, na ili sifa za Mungu zikurudi. Maana akibadilisha nia na tabia ambao ya kuweza kutopoona Kongo vizuri, akivize pesa kuliko kuvize roho za watu. Bwana, hatupende hiyo. Tunahitaji umubadilishe, tunahitaji umsimike imara, Na ikawa unaona ya kwamba amekwisha kuchoka, amekwisha kudharau na kuweza kukula mingi na kuweza kuonesha kwamba hatawale tena. Haya, utawala ni kwako Mungu, lete mtawala mzuri yule ambaye anaweza kusimama katika nchi ya Kongo na kuleta amani na salama. Tunajua hakika utafanya hivyo. Hatupendelee mtu yoyote, bali tunapenda nchi tengemae, tunapenda nchi ipate kusikia uhuru na ili wapate kusimamisha, maana wewe ni Mungu mzima ambao unaweza kuisimamisha, mwanadamu hawezi kusimamisha. Mungu, wengine wanajenga vizuri, wengine wanasimama vizuri, na sasa nchi ya za Afrika dawa zinasimama vibaya, ni uongozi ya chini, ni uongozi haina maendeleo. Lakini tunahitaji uongozi ya maendeleo, tunahitaji siku moja nchi za Afrika nazo zijulikane kwamba zina uongozi mzuri, na ili mbinguni wataingia watu. Haya basi, nakuachia muda, naacha hivyo katika jina la Bwana Yesu Kristo. Haya, wananisikiliza, ninakomea hapo, ninasema ubarikiwe, ninasema ubarikiwe baba na mama, kijana, mtoto, nasema ubarikiwe. Usijali mtoto ameweza kulia, lakini pamoja na hayo acha nimtulize, maana roho inafaa kutii manabii. Nasema libarikiwe. Amen.